Msanii pia una ushikaji gani zaidi na Mito?
Kama nilivyosema nani, unajua na Tanzania na Kenya ni sisi ni ndugu. Even me before nime date na Mkenya na nikafika kule nikawa ni yeah, of course.
Vizuri.
Nikafika kule wamenipokea vizuri kama sisi tulivyompokea Mito, nimekaa kule almost one year.
Yeah.
Kwa sasa wote sisi ni ndugu. Si unaelewa?
Kweli.
Kwa karibu na Mito ni kama my way mpaka my way tena.
Wait, ah, wait.
Hebu tuambie bwana, Mito anatuambia hapa anapenda wanaume wa Tanzania. Na wewe ushawahi kudate na mwanaume wa Kenya. Utofauti wa wanaume wa Kenya na Tanzania ukoje?
Same same tu, labda lugha.
Yeah.
Sababu wao ni kama Waswahili na sisi ni kama Wakenya. Tunafanana, kuna vitu vingi tunafanana. Kwa hiyo na mimi nawapenda Wakenya.
Labda Mito na hilo swali lije kwako labda.
Ah, utofauti mimi nahisi sana Tanzania unajua kudekeza sana. Yawa mnabembeleza sana nyinyi.
Ah, kwa hiyo mimi napenda hip hop.
Ndio hivyo, ndio utaratibu.
Ndugu yangu alikuwa Mnyamwezi yule alikuwa Mnyamwezi sana.
Ndio utaratibu.
Hata Mnyamwezi mimi napenda hip hop, napenda genge.
Genge.
Ndio. Moja kati ya vitu ambavyo naviona Mito una ukaribu sana na wasanii wa hip hop na kuonaga na kina Jinako, kina Country Boy.
Na Conboi.
I think Bruce Africa peke yake kidogo ndo muziki laini. Sijajua ni kwa nini.
Kwa sababu kina Lunya familia tu, ushaelewa ya. Mimi ni mtu ambaye nimezoea watu sana, kama you have good vibes tutaendana sana. Yeah. And wale wanangu ni watu ambao ni Wanyamwezi, they have good vibes sana. Yeah.
Sawa sawa. Kwa combination ya ushirikiano wa wasanii wa Tanzania na wa Kenya unaionaje? Ume experience hilo naamini kutoka Kenya na Tanzania pia. Hapa Bongo kina Amber Lulu labda in terms of collab, akina Zuchu kina nani.
Aha.
Ushai unaga kuna changamoto fulani au kila unapogusa tuondoke kuna project ndani hazijatoka?
Project ni nyingi sana. Yeah, hivi karibuni nitaachilia EP ambayo nimeshirikisha mpaka wanangu wa South Africa. Yeah, kwa sababu Mito ni msanii wa international, so East Africa tu. Yeah, alafu ningesema sana Tanzania wanakubali kipaji, wanapenda vipaji sana. They love talent so much na wana support sana. Yeah.
Kwako Amber bana. Kuna kipindi wa Tanzania kama walikuvamia bana, Amber Lulu vipi wewe mbona msanii gani muda mrefu toe muziki, ukaanza kuambia bana, mimi msanii msinifuatilie na maisha yangu binafsi. Tanzania kama wanakuulizia unakaa kimya sana bwana.
Hapa pia nimekaa kimya, kwani mimi bubu? Kwani mtu anakaa kimya ni bubu?
Yeah.
Huwezi kujua mtu anakaa kimya kwa ajili ya vitu vingi.
Kweli, yeah.
Usanii una vitu vingi sana. Kwa sasa hivi niko na Mito hapa nini international. Eh?
Yeah.
Na mimi mwenyewe international bro. Hakuna demo aliyefanya mapiano kaenda mpaka South Africa. Akafanya na nini Sho Madjozi ni mimi.
Kama Amber Lulu.
Sio, unanielewa? Kwa akisema niko kimya ni mtu ambaye unajua saa nyingine Watanzania wanapendaga watu kuwashusha, kufanya unungunike. Mimi sinunguniki jeshi la mtu mmoja. Mimi sijakaa kimya, hawajanifuatilia. Kwa vile nimepunguza mbwembwe za Instagram. Nikiongeza mbwembwe, ah, unaacha muziki. Sasa ah, no.
Ukikutana na zile comment wanasema kwamba Amber Lulu bana.